Katika kuwajengea uwezo viongozi wa serikali kuhusiana na itifaki na uratibu wa maadhimisho na sherehe na matukio yanayohusiana na viongozi, serikali imeanza kutoa mafunzo kuhusu itifaki ya uratibu wa maadhimisho hayo sambamba na matamasha mbalimbali ya kitaifa. Mkuu wa Mkoa wa Singida Peter Serukamba akifungua mafunzo hayo yanayotarajiwa kufanyika kwa siku 2 mkoani hapa, amesema kuwa mafunzo hayo ni muhimu sana kwa lengo la kuwakumbusha majukumu yao.
Za kazi, lakini mtaongeza maarifa na uelewa kuhusu masuala mbalimbali mtakayofundishwa ambayo yataongeza umakini na weledi katika kutekeleza majukumu yenu. Vile vile mada zote mtakazofundishwa zinaakisi mahitaji yenu halisi katika kazi kwa kuzingatia kutimiza malengo ya serikali kiujumla wake. Naomba mtumie fursa ya mafunzo haya kubadilishana mawazo na uzoefu wenu wenye tija utakaowezesha kwenda kusimamia utawala bora na kusimamia misingi ya itifaki kwa viongozi mtakao wahudumia.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti na Utumishi wa Umma Exavel Daudi anasema
Waweze wafanye kazi kwa utaalamu au utaratibu ambao unatarajiwa. Ndio lengo kubwa sana hilo.
Labda ni maeneo gani ambayo yamekuwa?
Viongozi wanakuja mkoani, tunaamini hawa ndio watu wa kwanza kabisa wanashauri mamlaka kuhusu utaratibu mzima kwa kushirikiana na ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo tunadhani kwamba wakiwa na uelewa mpana wa eneo hili watatusaidia sana katika utekelezaji wa majukumu. Ushauri kwa maana ya kwamba na washauri hawa walio kwenye semina hapa leo wazingatie mada zitakazowasilishwa ili sasa tunapoondoka mahali hapa sasa twende tukiwa tumebadilika, na naamini baada ya hapa sasa hata sisi tutawapima kwamba wanafanya kazi kwa utofauti au kwa mazoea kama ilivyokuwa zamani.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.